Tuendelee katika sehemu ya pili ya kibao chetu hiki cha binti wa Gen Z, binti huyu ya kuitwa Kiara. Tuweze kujua nini ambacho Kiara anacho humo ndani. Karibu sana, mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu. Kiara anasema, na usione yale magari kwamba ni mengi rafiki yangu, ni kukodi tu. Gari unayoitaka inaandikwa pale Kiara 1, Kiara 2, Kiara 10 huko, lakini ukweli wanajua wao wenyewe kuwa sio magari yao, ni kuarusha roho watu tu, na wengine kuiga mpaka wanafanya mambo ya ajabu kisa na wao wapate magari, kumbe tu wamefake. Ehe, feki mpaka siku iwe kweli. Unajua kwa nini? Sasa mahangaiko yote hayo, lengo ni kuonekana tu expensive. Unafikiri ukifanya hivyo wanaume wasio na hela wanakutafuta? Jiweke smart, jiweke wa gharama, jiweke tajiri. Matajiri wakufuate. Ni kama tu njia ya udangaji, nikwambie sasa. Wanawake wengi tunajiuza, ni vile tu kila mmoja na mtindo wake. Lakini maisha yamenifundisha kuwa kamwe nisiendekeze umasikini. Unadhalilisha sana. Niwe na hela, sina hela, wewe nitizame muda wote, ni kama tajiri vile. Nakataa umasikini kuanzia kwenye muonekano. Zera alinitizama na kusema, ni kweli hata mimi nakataa umasikini, lakini kiukweli sikuungi mkono kwenye hilo lingine. Haki ya Mungu, kuna msichana huko anajiona kachelewa, Mungu hamuoni, kumbe wenzake wamekodi huko, wameazimana vitu na mambo kama hayo. Nikasema hapo kwenye kuazimana umenikumbusha. Kuna mpuzi ana wigi langu alafu nilinunua 950,000, hataki kurudisha. Zera alitoa macho na kusema, ulinunua wigi 900,000? Mungu wangu, na unaazimisha wigi? Tangu lini wanaazimana wigi? Nani aliyekufundisha kuvaliana vitu? Mungu wangu, utakuja kufa we Kiara. Ujanja mwingi ili unaazimisha vitu. Nilimtizama na kusema, una maana gani? Mbona nivuruga sasa? Zera alivuta pumzi na kusema, kila mtu, kila kitu chako ni roho yako, kinabeba nguvu zako, kinabeba nafsi yako. Yaani kila unachokimiliki ni utambulisho wako wewe binafsi, sio ya mtu yeyote yule, haijalishi uhusiano wenu. Na si kitu cha gharama tu, hata iwe ni cheni yako ya 2000 ni utambulisho wako, kinakutambulisha. Sasa unapompa mwenzako avae, naye ametoka huko na mambo yake na tabia zake na maagano ya ukoo wake yanaingia kwenye vitu vyako. Ukija kutumia tena wewe, na wewe unajiungamanisha na hayo maroho mengine bila kujua. Unajikuta unaanza kuwa na tabia ambazo hujai kuwa nazo. Mambo yanaanza kuharibika, mambo yanaanza kuwa mabaya kwa sababu tu umeshare tu na mtu kitu chako cha kutumia kwenye mwili wako. Na ndiyo maana watu wa rohoni husema mwili ni hekalu la Mungu. So unaona hiki kitanda hapa, mimi nalala hapa, wewe pale, kila siku ipo hivyo. Ina maana hiyo sehemu ni yako, nguvu yako ipo hapo. Hata mimi nikilala hapo nikiwa kiroho zaidi, naweza kuondoka na nguvu zako. Na ndiyo maana sasa unatakiwa kuwa makini sana na watu wanakuja kulala kitandani kwako. Kitanda ni kitu muhimu sana. Hayo ni kwa uchache tu, iko siku tutaongea zaidi. Kiara, najua roho yako, lakini kamwe hautakuwa na tuzo kwa kusaidia watu kipenzi. Kuna muda maisha yanataka uwe bandidu. Nilimtizama na kumuuliza kwa upole, we Zera, au ni kachawi wewe? Umejuaje mambo yote hayo? Zera alicheka sana, alafu nikatabasamu na kusema, wacha nidai wigi langu, ila sasa sina namba. Ngoja niseti simu yangu Snapchat please, ni rekodi nikifungua boksi langu. Zera alitikisa kichwa akisema, posting anything nao pia ni ulimbukeni. Nilimtizama na kusema, sibishani na washamba mie, ni rekodi huko bibi kizee, watajuaje nina iPhone 16 Pro Max? Nikisema hivyo si unanielewa yani? Ndo zinatoka tu, mimi naye nimepata tena, sio used, kitu kipya kabisa. Mimi ndo natoa kwa boksi. Basi Zera atafanya nini? Na mimi ndo shoga yake. Hapo nimekaa najishaua na kwambia nafungua boksi, mara nikumbatie, mara nacheka, mara nasema hiki na kile. Yaani si mnaonaga wafungua maboksi eh? Sasa ndio mimi hapa na akili zangu. Hapo nikiwaza picha za vioo, mtaniambia nini Kiara mie?
Nipo hapa, nipo hapa napambania dunia. Baada ya kumaliza nikamshukuru Zera na kumwambia unaweza kuendelea na mambo yako sasa, maana kila kitu kipo poa kipenzi changu. Alinitizama na kusema hongera sana mdogo wangu, lakini kumbuka kwenye hii dunia hakuna jambo jipya kipenzi. Nitafurahi ukiamka mapema kwenye huo usingizi. Nikatabasamu na kusema I love you Zera wangu. Team Millennia hoye. Zera akacheka akisema sawa Montrose wa Gen Z. Tulicheka sana ise. Sasa hapa nataka niseme kitu kidogo. Huku mtandaoni kuna muda unaweza jitwisha mizigo ambayo hukupaswa kujitwisha. Unatamani maisha ya mtu kama mimi, wakati mwenzako ili kupata unachokiona nateseka kulala na kila mtu, nahangaika mpaka na vibabu, nateseka haswa, wakati ya Mungu anakujali ukipata 2000 ni nguvu yako, na ukizidisha maombi unapata zaidi ya hapo kabisa bila kuteseka. Sasa mimi ili kupata alichofanya nacho Zera siwezi bila kujirahisisha kwa wanaume, kwa kujifanya nipo expensive. Kumbe hakuna kitu, mimi nateseka sana kuishi maisha nayoishi. Heshimu mihangaiko yako, heshimu kidogo chako, kamwe hutofanana na sisi, fainali ni uzeeni. Basi niendelee hapa nikiwa na posti sasa, nimeandika pale thanks so much my sweetness, nakupenda sana, asante kwa zawadi kijana wangu. Watu hapo wanajua nina kijana, labda kumbe mimi nimepewa na mbabu huko, hata kalitaka kunifia nyie jamani. So rahisi. Nikiwa hapo sasa nilikumbuka ushauri wa dada yangu, huku moyoni nikiwa nimeapa kuwa sitakuja kurudia kuazimisha kitu chochote kile, sitaazimisha hata iwaje. Kweli simu iliita, huyo mtu alipokea, nami nilisema ehe, msichana, kwa hiyo hilo wigi langu unaniletea lini? Nakumbuka huyo msichana alisema nisamee rafiki yangu, niliposafiri nilisahau wigi lako nyumbani, na kila nikiomba wanitumie wanajizungusha. Nilicheka nikasema, baby, hiyo michezo naijua vizuri sana. Ile wigi sio 20,000. Binti, uliona lina hadhi ndiyo maana ukaliazima. Warushe roho. Nenda kaliuze. Bei 950,000. Upo? Huna wigi, naomba hela yangu. Huna vyote, tukutane polisi. Na nikusambazie chafu ukome. Huyu msichana aliniambia, sasa rafiki yangu, mbona unatumia hasira? Hata mimi sipendi, nashughulikia. Nilisema usinidanganye msichana. Mimi ndo Kiara, sitaki upumbavu kabisa. Sitaki. Nilikata simu. Huyu msichana alijua kunivuruga. Nilimpigia rafiki yangu mwingine na kumueleza. Basi rafiki yangu alisema hatumwachi huyu, sio wewe tu. Aliazima gauni langu, alirudisha gauni hovyo kabisa. Msichana ana roho yake masikini mno huyu. Basi hapo tunaongea kwa tunacheka kweli. Kwani hata nilichelewa kuposti kijembe status. Unajikuta dada wa mjini, unaishi kwa kuazima. Binti, tafuta bwana, uache kujidhalilisha na wigi langu. Utarudisha? Na kukumbusha, sio wigi la bei ndogo msichana, ni milioni kasoro. Nikaenda kwa peji aliyeniuzia nika screenshot na kuposti ile wigi na bei yake ni milioni 1. Nikafanyiwa punguzo. Basi hapo mimi familia yangu na wahaidi haoni mambo yangu. Msichana alichafuka, maana hata rafiki zangu wakanunua ugomvi. Na mimi nina machawa kama wote, tukaingia live TikTok. Ya msichana tulimsuza kweli, akatublock huko analia. Maana mtandaoni ni yeye tu na hadithi za kuazima. Kati ya yote nimefanya mtandaoni, rafiki yangu Zera tu ndo aliporudi jioni aliongea na mimi, alinishika mikono yangu na kusema, Kiara mdogo wangu, Kiara rafiki yangu, mimi natamani uwe msichana mzuri kama roho yako na muonekano wako. Ni kweli najua umeumia sana leo, lakini niamini, namna umetumia kumwataki huyu msichana ni mbaya sana. Kwa nini umdhalilishe mtu aliyewahi kuwa rafiki yako? Kwa nini umuumize namna hii? Unajua mitandao haisahau. Hujawaza kuhusu kesho yake, familia yake na watu wanaomzunguka. Ndiyo, ni milioni 1, ni kubwa sana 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 sana. Najua hilo. Lakini mngetafuta namna, na kama ingeshindikana basi ungehesabu hasara. Mfano huyo msichana akienda polisi ni kesi hiyo. Hata tukiachana na polisi, vipi wewe ukidhalilishwa namna ile, mama atajisikiaje? Fikiria wewe aibu zako zote ambazo watu hawajui. Kesho ukute nimeweka wazi mtandaoni. Sikia, usipende kufanya yale usiyopenda kufanyiwa.
Usababishe maumivu kwa mwenzako, maumivu ambayo huwezi kuyabeba. Tumia hekima kutatua matatizo yako. Tumia hekima basi kuficha hata dhambi zako pia. Angalia aina ya marafiki zako wote. Mna akili moja kipenzi. Nisamehe, najua sipaswi kuingilia maisha yako, ila siku yatakapokufika matatizo na mimi nitaumia, kwa sababu wewe sio mtu baki kwangu, ni zaidi ya rafiki. Wewe ni mdogo wangu Kiara. Haisee, huyu dada mimi nampenda sana. Tazama, nilipopata matatizo chuo, marafiki wote waliniepuka, yeye akanikaribisha kwake. Hajawahi kunichoka na tabia zangu. Ananivumilia na kunishauri, na mara zote huwa anaongea ukweli mtupu. Nilinama chini na kusema, kweli nimekosea. Sasa nitafanyaje Mungu wangu? Habari zipo kila sehemu. Zera alitabasamu na kusema, sijui mdogo wangu, ila nitakwambia vitu vichache sana. Chochote unachokifanya ukiweza kuzingatia utaishi maisha mazuri. Ingawa wewe unaita ushamba. Nilijifunza kwa njia ngumu, maana hii michezo hata mimi nimeishi, ila sio namna yako. Sasa weka haya kichwani. Jambo la kwanza, usitamani maisha ya watu mtandaoni. Hakuna mtu anapenda kusoma kurasa zake chafu na mbaya kwa sauti ya juu. Mara nyingi husoma zile nzuri tu ili kuonesha yupo sawa, na mbaya analia peke yake chumbani. Jambo la pili, punguza kiherehere kwenye mambo ya watu, hata kama unatakiwa kusema kitu. Vinginevyo muwe na ukaribu sana. Sio kila jambo linahitaji maoni au ushauri wako. Jambo la tatu, jitafutie kipato chako. Pesa za kuomba au kupewa huja na gharama zake. Jipende, jitunze, jijali kwa gharama zako. Hata kama kuna mtu anakupa au nyongeza, jitengenezee. Dunia sasa haina huruma na mtoto wa kike ambaye hana kipato chake. Jambo la nne, kama hakuna ulipoulizwa usijibu. Acha kujielezea sana, acha kuhadithia sana mambo yako. Jifunze kujishikilia, hata kama unajua sana, sio lazima uzungumze. Jambo la tano, hili ni muhimu sana. Usihukumu mtu yeyote. Sisi wote tuna makosa, na ndiyo maana mtoto mdogo tu anabatizwa. Hakuna mkamilifu, tunazaliwa tayari tuna dhambi ya asili. Hata wewe umekosea sana, huna nguvu ya kumhukumu mwingine, na kila mtu anafanya anachokifanya kwa sababu zake. Kama unashindwa msaidia kutoka kwenye dhambi hiyo, basi usimuumize. Jambo la sita, hujaalikwa mahali, acha kukumbusha mwaliko. Acha kuuliza mbona hukunialika. Usiende kwa kuhisi alisahau. Ungekuwa na umuhimu kwake asingekusahau kama hawa aliowaalika. Hakutaka uwepo wake, hivyo tulizana. Jambo la saba, hakikisha kwenye maisha yako unapendwa, sio wewe ndo unapenda. Kila mahali na watu wanakutumia. Wacha wakupende, iwe mahusiano au maisha ya kawaida. Jambo la nane, usitoe maoni kwa mtu kwa sababu alipotoka kwake anajua anachokipitia. So unaanza kusema umenenepa, umekonda, unazaa lini, unaongeza lini mtoto, unaolewa lini. Tafadhali usifanye hivyo. Kila mmoja anajua nini anapitia kwenye maisha yake na anataka nini. Hakuna mtu ajue anachokitaka, ndio maana kila mtu anaishi vile anataka. Mengine tunasaidiana tu kurekebishana kama Mungu anavyotaka tukumbushane njia sahihi. La muhimu zaidi ni kuwa hakuna changamoto ya kudumu. Hakuna jambo linadumu, kila kitu kinapita na mwanga huonekana. Tafadhali mwachie Mungu kila kitu, muombe na kumtukuza yeye. Kuna njia nyingi za kurekebisha mambo, bado hujakosea. Tumia hekima kuishi na watu. Si vizuri kugombana, hujui nini kinatokea dakika ijayo na nani atakusaidia. Nisamehe mdogo wangu mzuri, maneno ni mengi, ila azingatie haya, atakusaidia sana kuishi maisha rahisi. Mimi nakupenda. Nilimtizama na kusema, natamani ningekuwa na akili kama wewe. Wewe ni zaidi ya mama, zaidi ya mwalimu, siku zote upo na mimi. Na kuheshimu sana na kupenda mno, na kwa ajili yako nafuta, naachana naye tu. Zera alinitizama akisema kuna mahali na kwenda, sitochelewa. Nilimtizama na kusema unafikiri na mimi nakaa hapa? Siku yangu ya kuzaliwa imefika, lazima nifanye jambo.
Alitikisa tu kichwa. Aliondoka zake. Maneno yake alinikaa sana moyoni, hata nikajitahidi kuandika kwenye notebook ya simu yangu, maana nitakuwa kuyaishi. Nilivuta pumzi na kusema nimekosea, ila kanikera. Basi nikiwa pale kitandani naingia magrupu ya michezo, tajiri nalipa tu. Kibabu kimefanya yake tena, basi nalipa. Nahamisha deni huku nalipa kule. Sio shida zangu yani, ili mradi naishi maisha ya kistaa. Ndani ya muda mfupi nimepata majanga mengi sana. Unajua sana ndani yangu nilijiambia sasa natulia, sitaki tena matatizo mpaka nisherehekee siku yangu ya kuzaliwa, mengine yatafuata tu. Tena najiambia Kiara, sasa unahitaji mwanaume mmoja tu mwenye pesa zake, mmoja tu. Basi kweli nikajiandaa huyo kwa rafiki yangu. Huyu rafiki yangu namkubali sana, kanizidi mengi sana, ana gari kali, nyumba kali, mpaka biashara, tena sio ya mchezo mchezo. Lakini biashara hajui kuendesha, ni saluni na hajui kusuka. Unakuta wasusi anao watatu, analipa 20,000 kila siku, hata kama hakuna wateja, na wakiwepo 40 kupromoti kwenye hawawezi. Nilipokaribia kupanda usafiri nilimpigia na yeye akaniambia, baby, huko nilihama, nipo sehemu nyingine na kutumia location sawa eh? Nikasema kwa upole, sawa tu baby, nasubiri. Basi kweli alinitumia location na nilianza safari. Basi nilifika rafiki yangu sehemu anaishi, sikuwa nategemea yeye akae hapo. Ni pazuri sana. Sasa nikampigia kumwambia nimefika. Alitoka mwenyewe amependeza sana. Nilimkumbatia akasema, naona umeglow tajiri. Nilicheka na kusema mimi na wewe nani ka glow bwana? Alicheka na kusema, Kiara, karibu karibu mwaya, hapa ndo kwangu. Nikashangaa na kusema kwako au umepanga? Akacheka kidogo na kusema hata ukiwa umepanga ni kwako, lakini hapa ni mali yangu nimejenga. Nikashangaa nikasema we, lini? Mbona sijakuona ukisema? Alicheka na kusema mwanaume wangu hapendi hayo mambo kabisa. Hivyo naishi tu maisha yangu, huoni nimepunguza bata. Nilizungumza huku tukiingia ndani. Hii sio kawaida, tunahitaji kuongea. Yeye anacheka tu. Nikasema niliona biashara ni duka nzuri kubwa rafiki yangu, hongera. Ila hili la nyumba, aisee, nimepigwa na butwa. Nilikuja hapa kwa ajili ya birthday, ila tuachane na hayo kwanza. Niambie mnafanyaje fanyaje wenzangu? Alitabasamu na kusema watu wanategemea uzuri tu rafiki yangu. Mjini uzuri bila nyota ni uchafu binti. Nikamtizama, simu yangu ikaita. Alikuwa ni Mr. Mafulu. Nilitizama na kuvuta pumzi, akaniuliza, mrembo, naweza kukuona leo? Nikasema kwa wasiwasi, kiukweli naogopa sana ambacho kilitokea, naogopa hapana. Akacheka na kusema, ah, mambo madogo hayo, ukija tutazungumza kuhusu hayo please. Nikazungumza kwa upole, nipo mahali, nipigie baadaye. Nilikata simu, rafiki yangu akatizama na kusema, Kiara, Kiara. Nilicheka tu, akaendelea, akaniambia wewe unamkataa mtu, kilitokea nini? Nikacheka nikasema, nakwambia nilipata kijana miaka 80 ana pesa balaa, ila si akataka kunifia ndugu yangu, nilichanganyikiwa. Haisee, akasema ehe, ikawaje sasa? Basi nasimulia nacheka huku yeye akisema hiyo ndogo show. Niliwahi kutana na huyo mkaka, nilikuwa naona kama sijui ni kitu gani. Hizo busu zake kama nimtie vibao. Kinavyojisifia sasa, kitu chenyewe kifupi na kimepinda, ile hela nilikula kwa shida sana. Tutakuja kufa sisi. Basi tulicheka sana pale. Nikasema Amara, we rafiki yangu tafadhali, umemaanisha nini kusema uzuri bila nyota? Alinitazama na kusema we naye ikupite. Nikamwambia Amara, kitu kizuri kula na nduguyo. Akanambia nitakwambia, lakini hili ni kati yetu. Nikamwambia ehe. Akanambia na una bahati, mimi ile chimbo nilipia 500,000 kupata namba, we bure. Nikatabasamu na kusema unajua sina roho mbaya, we sema tu. Ndio rafiki yangu aliniambia ni kuna mzee hivi, hayo ndio mambo yake. Na tena leo ndio maana sijatoka, na msubiri hapa. Nilimtumia nauli, kuna jambo halikukaa sawa, inabidi anipige msasa. Akanambia yule mzee akikutengeneza, wanaume wao ndio wanahangaika, sio wewe msichana. Hapa mjini hao wadada unaona wote ndio mambo yao, unafikiri wanapata kirahisi eh? Nilimtizama nikasema we unasema ukweli? Akaniambia unafikiri huu mjengo bure bure tu, ni utamu kolea msichana. Kwa Kwa hiyo kama unataka leo baki hapa, nitamuelezea kutengenezea mengine sisemi. Nilimtizama na kusema ujue mimi sijai hata kumuona mganga alivyo. Alicheka na kusema binti, unataka pesa utaki? Sio lazima wala. Nikasema kwa upole, nataka sana shoga yangu, nataka. Basi aliniambia akinitizama, baki hapa na mimi. Nikashusha pumzi na kusema nimekuelewa, wacha nibaki hapa, nitamwambia Zera tu. Akatabasamu na kusema yule naye hivi ana mpenzi? Maana yupo nyuma nyuma. Nikamwambia usiseme sana, maana utamsikia anasema mimi napenda sana watu wanaonichukulia poa. Usicheze na maji yaliyotuama. Amara akacheka sana, kanambia yani Zera tena na uzuri ule angekuwa mbali sana. Anyways, mwache mtoto wa Mungu. Nilimpigia Zera akacheka akisema wewe tena usirudi unalia hapa, nishachoka mimi. Ah jamani, hebu tulia dadangu. Tukacheka tu. Basi tukapika hapa, muda ukasogea kuja kigizagiza, rafiki yangu alitoka pokea mgeni, ndio mbabu alifika. Huyu ni babu haswa. Alipofika nilimsalimia alitabasamu akisema naona mmeletea mchumba leo. Amara anacheka tu. Basi tulikaa hapo, Amara alinitambulisha babu, akatabasamu na kusema na ulivyo mzuri hivyo basi utapata mwanaume wa maana. Wanaume watakulilia wewe, hawezi pindua chochote, unataka utapata. Mimi sijawahi kukosea kabisa kwenye maisha yangu yote ya kutengeneza. Watu wengi maarufu wanajua nini nafanya, sahau shida. Nikatabasamu tu. Basi tukala hapo tukapiga story na muda wa kazi ukafika. Mzee alichanganya dawa, nikapewa nikachemshe, halafu nyingine nikaoge. Baada ya hapo ile nimechemshwa nikafukiziwa hapo, tumevaa vipande vya kanga tu. Basi nakwambia ni usiku huo. Acha kabisa huyu babu hapo chumbani akanambia vua kanga, lala hapo. Nikashtuka, alitabasamu na kusema sifanyi kitu mimi. Akaita babu, babu. Amara akaja akamwambia ana hofu huyu, mwambie simfanyii kitu. Amara akasema rafiki yangu anakuweka dawa tu na afanyi lolote. Nikatizama na kusema ananiweka wapi? Ndio akatizamana na kutabasamu akisema atakuchanjia baadhi ya sehemu ikiwemo sehemu za siri. Nilitoa macho na kusema sehemu za siri? Kunichanjia kivipi tena? Ina maana nitavua nguo? Amara akanitizama na kusema sio lazima. Sasa niambie utafanya hivyo au utoke mimi niendelee? Jamani nilichoka. Kumbe mambo ya mjini ndo magumu hivi. Kuna kuchanjana tena ua, tena sio nje, ni kwa ndani. Hapo kwenye ua lenyewe. Nilimtizama Amara kwa kuchoka na masikitiko. Nikasema Kiara, Kiara, Kiara. Hey. Haya sijui itakuwaje jamani. Nitafanya kwa ajili yangu. Amara alitabasamu, basi alinitizama na kusema nasubiri, nipo nje. Alianza kutoka, mimi nikawa nipo hapa naendelea kufuata maagizo ya huyu mzee. Nilifanya kama ambavyo alitaka nifanye nikiwa mtupu. Sasa nilipanda hapo kitandani, mimi nikafanywa tiba sasa. Nilianza usoni mpaka kwenye ua, mapajani ni chale za kwenda. Anachana chana tu na kiwembe kisha anapaka dawa. Nasikia kuumia ila unataka mafanikio basi tulia. Alipomaliza alinitizama na nikaona anatoa mrija wake umesinyaa, nilishtuka. Naye akasema sitafanya lolote lile, tulia. Huku natetemeka nilitulia. Ni kweli hakufanya kitu. Alitoa tu na kugusisha kwenye paja langu. Mrija wake ulisimama wima. Akatabasamu na kucheka sana. Akisema umeona eh? Sasa hapa ni mwanzo tu. Alinitizama na kusema amka sasa. Niliamka na kuketi. Huyu mzee alianza kunipaka mafuta na kusema maneno ya lugha yake. Mimi sikuwahi kuyafahamu wala kuyajua kabla. Nilikuwa tu nimetulia hapo. Alipomaliza alinipa nguo nivae. Kisha nilikaa kwenye kigoda, akachukua pesa, alianza kuihubiria ile pesa na kunipakaza usoni. Anaingiza mkono kwenye ua na kugusisha pesa. Mimi nitafanya nini? Ni usiku sasa, watu wamelala pengine, lakini wengine tupo hapa tunapikwa. Dunia na mambo yake. Nilimaliza hapa, niliambiwa tu nitoke na rafiki yangu aliingia. Rafiki yangu na yeye alikuwa anafanyia tiba yake, mimi nikiwa nimekaa hapo najitizama, nimejaa dawa kila mahali, nanukia miti tu. Kipenzi upo hapo na hujui haya mambo, unakaa unataka kufanana na hawa wasichana.
Sikia, watu wanafanya mambo mengi sana kufanikiwa kwenye haya maisha. Hakuna kitu umefanya na unataka kushindana nao. Pole sana. Kamwe haiwezi kuwa, haiwezi kutokea. Wewe tulia, fanya maisha yako tu. Nakwambia rafiki yangu naye alitoka, alinitizama na kusema, ehe Kiara, niambie. Nikatabasamu na kusema, una uhakika? Akanambia, wewe, mimi tangu nimfahamu huyu mzee, unaona maisha yangu yanafanana na wewe? Nilimtizama, alitabasamu na kusema, tulia, utaona mwenyewe. Na unapopenda mishauo, wewe tutakoma sisi. Nikacheka na kusema, kwa hili naloliona, rafiki yangu wewe ni kiboko. Haya maumivu nikose kujishaua, haiwezekani, nitajishaua tena sio kidogo. Nitajishaua sana tu. Amara alicheka tu na kusema, tulia sasa, leo hakuna kuoga hapo mpaka kesho. Nikamwambia sawa dokta. Tukacheka na babu akaja hapo. Alitupatia dawa mmoja mmoja akisema, hizi mtaweka kwenye maji ya kuoga asubuhi. Utasemea kile unataka na utaoga. Alafu kuna hii pia ya kunywa kwa siku 2 kama chai. Na hii utachanganya na mafuta yako ya kupaka. Nilimtizama huku rafiki yangu Amara akipokea na kusema, nashukuru sana, nashukuru. Niliwatizama tu, kisha mzee akatabasamu na kusema, muda umekwenda, sasa nadhani naweza kuondoka. Nilishtuka, nikaangalia muda na kusema saa 9. Sasa muda umekwenda sana, kwa nini usiondoke kesho asubuhi? Akatabasamu tu na kusema, oh, binti yangu, sitakiwi kulala popote mbali na nyumbani kwangu. Mimi nimeshamaliza kazi, ninyi ni kufurahia tu. Ukiwa na shida yoyote ile, mimi nipo. Amara atakusaidia kunipata, si ndio mrembo wangu eh? Amara akatabasamu na kusema ndio babu. Basi nikaona Amara kaondoka. Nashukuru huyu mzee na yeye alielekea sehemu yake alipoweka vitu vyake, na kisha Amara alirudi na babu na yeye akarudi. Amara alimpa pesa mkononi, mimi sijui kiasi gani, na kisha kwa furaha walikumbatiana kuagana. Amara kamzoea mganga kama sijui ni kitu gani yani. Mimi nawatizama tu. Baada ya hapo alianza kuondoka na mwendo wake taratibu. Nilikuwa namhurumia, ni usiku sana. Mzee alifika mlangoni, alisimama na kusema, mtafanikiwa sana, mtafanikiwa. Niamini tu Kiara. Hata hivyo najua una hofu juu yangu, asante. Usahau mimi ni mganga, nitafika salama kabisa. Tena mapema tu. Hata Amara akacheka akisema, ni mwoga sana huyu babu, mimi nakuaminia. Babu akacheka na kusema, wanangu, wanangu mtafanikiwa sana. Halafu huyo aliondoka. Rafiki yangu alicheka akisema, babu bwana. Nilimtizama na kusema, mganga umemzoea namna hii, ina maana huogopi? Amara akasema, ni mtu mzuri sana huyu baba, wewe acha kabisa. Twende tukalale mwaya. Nikamwambia nimechoka sana, lakini nina kitu, ndio maana nilikuja hapa. Amara akaniambia, wewe tena, ehe, niambie. Nikamwambia ni kuhusu birthday yangu rafiki yangu, nataka nguo nzuri, nywele kali, picha sio za kawaida. Kwa ufupi, nataka birthday fulani hivi ya kitajiri, hata kama sio tajiri wa hivyo. Zaidi sasa shoga, inatakiwa unipe mawasiliano ya wale watu wa magari, au nikajinunulie baadhi ya vitu like nimepewa na bebi wangu. Amara akacheka na kusema, we, wakati huo huyo mpenzi wako wa kweli yuko wapi? Nikamwambia yupi sasa? Mwenzako sinaga habari za mpenzi, ni kula vichwa, pata pesa natembea. Sina huo muda wa kupendana kabisa. Akaniambia mbona kula vichwa jamani? We subiri, bado hujapata tu mtu akakushika. Nilimtizama tu na kusema, wewe si umetulia kwa mwenye hela? Alinitizama na kusema, kiukweli nikwambia rafiki yangu, huyu baba ana pesa, ananihudumia, lakini mziki wangu wa chumbani ndo hauwezi kabisa. Sasa nikaona ya nini mie ninaye wa pembeni, huyo ndo ananichanganya kabisa. Hata akitaka chochote nampatia. Nipo hoi, naeka niganda vipi? Ezi ya babu wewe, hakuna mtu huwa ananasuka hapa. Nilimtizama nikasema, we, usiniambie. Mimi mapenzi ya kugandana sina, ila nina watu wengi nafanya nao mapenzi. Sasa naambia hao ni wapenzi wangu au tu ni wafanya biashara wenzangu? Amara akacheka akasema, Kiara, hawa msichana ni kiboko. Una nini lakini? Eti wafanya biashara. Hata mimi nilijikuta tu nikicheka sana, huku nikisema kwa unavyomsifia wacha nicheke mimi. Maana mimi mwenzako na hao wanaume nachoka kabisa, sina bahati. Kila ninapogusa naishia kuchanganyikiwa tu. Rafiki yangu akasema, we subiri, watachanganyikiwa wao sasa.
Nikatabasamu tu. Basi rafiki yangu aliniahidi kunisaidia huku akisema tukalale, lakini kesho hatuendi popote kwa sababu hizi zipotee, si unaelewa eh? Then kesho kutwa tutatoka tufuatilie kwanza mambo yako. Najua ushajiandaa na vitu kama hivyo. Watesi kazi wanayo. Kuhusu picha na mengine utaona tena, utafanyia hapa hapa nyumbani na gari itapambwa vizuri. Nikamwambia ndio maana nakupenda mimi jamani. Tulicheka na kuelekea chumbani, tukaweka vitu vizuri na kisha hao kitandani. Rafiki yangu alisema tuweke alarm maana kuna dawa lazima tutumie asubuhi. Basi ikawa hivyo, asubuhi kweli tuliamka, alinieleza namna ya kutumia dawa. Nami niliingia bafuni na kuzisemea zile dawa vile Amara alinielekeza. Nikawa nasema ninakuoga wewe dawa kama ambavyo watu wengi wamekuoga. Na mimi hapa sasa nakuoga, uchafu wote, takataka zote hakuna tena kwenye mwili wangu. Kwa sababu wewe upo, hakuna uchafu wala kutokuonekana. Mimi sasa nitang'ara kuliko chochote kile. Hakuna mtu atagusa mwili wangu, ataacha kunisikiliza. Hakuna mtu ataniona, ataacha kunifikiria. Mimi nitavutia kila mtu. Lakini wanaume wenye hela ndio fungu langu. Nakuamini sana, ndio maana nataka nikuoge unifanyie zaidi ya nilivyokuambia. Nilianza kuoga pale, nilioga vizuri kabisa. Nilioga sana, nilimaliza kuoga, nilikuta rafiki yangu anaandaa chai na aliniambia akitabasamu, usijifute wala acha maji yakauke tu yenyewe. Nilimtizama na kusema, na haya majani majani? Akaniambia ndio maana nakwambia leo hatutoki, we tulia msichana, au ushamkumbuka Dazera eh? Nikamwambia mama, ushauri wangu jana kanipa vitu vizuri sana. Kiukweli ni mtu mzuri, ila sasa huyo anayeongea naye ndio tatizo, yani mimi hapa. Amara akasema Mungu kuna namna alituumba sisi, ni tofauti kabisa na iko kizazi. Kizazi kinawaza mno iko. Nilicheka na kusema yani wanajifanya wachambuzi wa mambo. Basi tukanywa na ile dawa ya asubuhi. Tulikuwa tunakunywa huku tunacheka na hadithi za hapa na pale kuhusu pesa. Rafiki yangu alinitizama akisema, sasa hapo wewe panda kitandani ni kulala mpaka basi. Nikamwambia asante sana rafiki yangu kwa upendo. Sina cha kusema, nashukuru. Nikifanikiwa, sijui nitafanya nini jamani. Akanambia muone, hebu panda ulale hapo, we subiri uone utakapopendwa. Ukituona hapo dawa zimetugandia mwilini, basi majani majani, kwa kuwa tulikuwa tumechoka sana, basi tulilala. Usingizi ulikuwa mkali sana. Baada ya muda tuliamka, rafiki yangu alinitizama akisema nina njaa hatari, chakula tuagize tu. Nilimtizama na kusema upo sahihi, nina njaa balaa pia. Nilishuka na kuchukua pochi yangu na kusema pesa chakula hii hapa. Akatabasamu na kusema upo kwangu, wacha nipambane na siku nikija kwako nataka zaidi. Nikamwambia wacha we, hivi nitakuwa na kwangu kweli? Akanambia why not, utakuwa na kwako vizuri kabisa. Basi rafiki yangu aliagiza chakula, tulitoka chumbani kwenda sebuleni na baada ya hapo chakula kilifika. Basi alivalia vizuri ili asionekane kama ametoka kufanya dawa. Alitoka akapokea na kurudi ndani. Tulikula kwa furaha chakula kitamu kweli. Tukashushia na sharubati hapo, basi burudani. Kwa Amara hapa kila kitu ni kizuri. Hapakuwa na kitu cha kuboa kabisa yani. Nilipata muda wa kuongea na Zera wangu, yeye aliniambia tu kwa upole, sawa kipenzi, muhimu kuwa makini tu. Nikatabasamu na kusema asante sana rafiki yangu. Aliniambia kwa upole, nakupenda mdogo wangu. Nakupenda zaidi mami wangu. Hata rafiki yangu Amara alitabasamu na alikata simu akasema huyu dada anakupendaga mno. Nikamwambia ni kweli, mimi sio mkamilifu, lakini Amara Zera ana moyo wa tofauti sana. Hakika anadai vingi sana. Hanaga shida kabisa huyu dada. Libarikiwe tumbo lililomzaa. Kwangu ni kama dada, mama, sijui hata niseme nini. Ameniona nikilia na nikifurahi, na aibu zangu anazijua, lakini kamwe huoni wala kusikia akizungumzia popote. Amara alisema ni mtu ambaye kila mtu anatakiwa kuwa naye kwenye maisha. Una bahati, maana si wengine kwako. Tupo tu, sio kama huyo dada. Nikatabasamu na kusema ni kweli, lakini hata wewe umekuwa ukinisaidia. Si unajua hata kama sio mwepesi kuonekana, lakini ukiwa vizuri na nina shida, upo kwa ajili yangu, na ndiyo maana huwa nakutegemea sana. Basi siku hii ilikuwa ni siku nyingine tukiwa hapa ndani, lakini na furaha tu.
Nilipata nafasi ya kujifunza mengi kuhusu biashara na namna ya kuishi na watu. Huku muda mwingi rafiki yangu akimsifia huyo mpenzi wake, nami nilikuwa natabasamu nikisema siku mbaba wako akijua ndugu yangu shauri yako. Alicheka na kusema unaishi kwa akili baby, sio kila jambo unaweka mihemko mbele, si umenielewa eh? Basi tukacheka tu, tukiwa katika hali ya furaha. Simu yangu iliita, alikuwa ni yule yule mzee wangu wa miaka 80. Nilimtizama Amara na kusema kijana wangu wa miaka 80 huyo anapiga. Alicheka na kusema wangu ana 60, sio mkubwa sana. Tukazidi kucheka. Basi nilipokea simu na kusema kijana wangu. Akalalamika akisema kwa nini unafanya hivyo? Ina maana mimi kupata shida na hutaki kuniona? Nilivuta pumzi na kusema ukweli ni kwamba nipo kwa rafiki yangu anaumwa. Nikakosa hata muda wa kupigia. Kesho ndo nitakuwa walau napumzika kidogo, kwa sababu nitampeleka tu hospitali. Wala haipo hivyo unavyofikiria. Mr. Mafula akasema kwa upole, kama ndo hivyo pole sana. Mimi sasa nataka nikuage tu, nasafiri kidogo, baada ya wiki au zaidi nitarudi. Nikalalamika nikisema oh jamani, ina maana siku yangu ya kuzaliwa sitopata zawadi kutoka kwa bibi wangu mzuri. Akacheka kidogo na kusema unajua hakuna ngumu kwangu, muhimu niwekee keki yangu tu. Unanisikia mrembo wangu? Nikatabasamu tu na akaniuliza una pesa? Nikamwambia sasa mimi pesa natoa wapi kijana wangu? Akacheka na kusema unanipa raha sana wewe. Sana tena. Basi nilikata simu, rafiki yangu alinitizama akasema ila sisi ni majasiri sana unajua. Nikamtizama na kusema kwa nini rafiki yangu? Miaka 80 ni mingi. Rafiki yangu akacheka akisema haku, mbona hata sio mingi? Kijana mdogo kabisa wala achoshi. Tukacheka na wakati huo muamala uliingia. Nilitizama na kusema katuma 400,000. Amara alisema mambo hayo. Unaongezea tu kidogo tunapata nguo kali. Then tunanunua tu ya kuvaa jioni, ya picha ndio watu wa mitindo watahusika. Nilimtumia ujumbe huyu kijana wangu nikisema you are the best kijana wangu mzuri. Alinijibu hapo hapo akanambia anything for you baby girl. Karibu. Nikatabasamu tu. Mambo yalizidi kuwa matamu. Basi ninakumbuka sana siku hii tulijiandaa, rafiki yangu alinipa nguo ya kuvaa. Naona darasa la Zera bado halijaniingia. Nilivaa nikapendeza, mimi ni mrembo sana. Basi na rafiki yangu naye ana shepu la maana, guu nyuma huko sasa usiseme. Basi na gari yake mwenyewe, tena sio kigari, gari haswa. Baada ya hapo tulianza kutoka. Tulifika mahali tukaingia kwenye duka zuri. Alinikaribisha na kusema hapa sasa ndo ofisi yangu mpya. Saluni ilinishinda, niliona tu nafaidisha watu. Nilimtizama nikasema Mungu wangu, Mungu wangu, so classic. Akatabasamu akisema hapa wateja wetu ni very classic. Karibu sana. Mimi natazama tu nasema we msiri sana. Nataka kujifunza kwanza kuwa na utulivu huu. Alitabasamu na kusema maliza huo utoto wako kwanza. Nikamtizama na kucheka, kisha alisema so nakumbuka nilivyokuwa. Hivi sasa sina ulimbukeni wowote ule, sina. Nikatabasamu na kusema upo sahihi rafiki yangu, wacha na mimi nijiandae, unaniinspire sana. Akanambia mashindano ya maendeleo hayo ndio napenda sana. Nikatabasamu. Basi nakwambia nilikuwa ninatamani sana haya mafanikio. Sio mchezo kabisa. Jamani, sio rahisi. Ndani yangu na mimi nilijiambia ipo siku isiyokuwa na jina nitafanikiwa zaidi. Basi siku hii ilikuwa siku ya heri, maana kijumbe wangu naye aliniingizia pesa, najiona nina pesa sana. Na hizi pesa kiuhalisia sio zangu, kwa sababu kwanza ninahamisha nipokee huko nilipe kule, nifanye hivi na vile, nazungusha tu, na bado mimi nataka maisha. Basi mambo ni mengi sana. Hela yenyewe ninateseka, maana sina kazi mimi. Kazi yangu ni kwa wanaume mpaka wanipe. Haya maisha, Mungu tu anisaidie. Rafiki yangu alinipeleka kila mahali kuhakikisha kwamba nahudumia vizuri kabisa. Tulichagua nguo nishonewe ya kutokea jioni, nikanunua, naye akanunua, nikamnunulia na Zera, maana achelewi kuvaa anavyojua yeye. Basi Amara anacheka tu. Tulikwenda mpaka hiyo kampuni ya magari, Amara akawapanga na vitu kama hivyo. Maua na vingine vidogo vidogo alishauri tutanunua siku ikifika, vinaweza kuharibika. Tulikubaliana na hivyo kwa upendo kabisa. Mambo yalikwenda vizuri, hata nywele ya gharama tulipata. Hakika nilikuwa na furaha sana kufanya vitu ambavyo mtu akiona lazima aseme msichana nimejipata.
Kumbe hata wazazi hawajui kama sisomi. Tulifika dukani, rafiki yangu alipokea simu na alipokata alinitizama na kusema nina furaha sana leo. Leo mpenzi wangu anakuja nyumbani, so tutapita sokoni alafu ndo twende. Nilimtizama na kusema nilifikiri leo uwe huru nirudi kwetu. Akaniambia umechanganyikiwa, bado hujamaliza asubuhi. Ehe, au utawezana na Nazera? Kwanza shida iko wapi? Unamsalimia unakaa zako chumbani. Nikatabasamu na kusema upendavyo wewe hapo mkuu. Tulicheka tu. Basi kweli tulinunua baadhi ya vitu na mambo yakawa safi kabisa. Safari ya nyumbani kwa Amara, tulipofika alioga vizuri, akaingia jikoni akiwa kapendeza kweli. Nitabasamu na mimi nikasema nikaoge pia maana nimechoka sana. Alinitizama na kutabasamu tu. Nilimtizama na kusema unaonekana unampenda huyu kijana maana mpaka umeingia jikoni. Amara akatabasamu na kusema hata sijui kwa nini, lakini he is so romantic, lazima umpende yani. Nikatabasamu tu. Nikaenda zangu kuoga, nikavaa zangu tu kawaida vizuri. Nikaenda kumpa support jikoni huku tukicheka kuhusu simulizi zetu za udangaji, huku Amara akisema pesa kwani inatafutwa? Pesa haitafutwi tu, ni kuitega tu ndugu yangu. Ukiwa mtaalamu wa mitego chap, utajiri huu hapa. Basi tukawa tunacheka sana. Tulikuwa tunacheka mno. Simu ya Amara iliita, alipokea nikawa nasikia anasema nakuja, nakuja hivi sasa hivi. Alikata simu na kusema the king is here. Nikatabasamu tu, aliniambia nakuja na kwenda getini. Basi mimi nikaona sio kweli, mgeni afike anikute. Ilibidi nirejee chumbani. Zilipita kama dakika 10 hivi. Rafiki yangu alinifuata akiwa na furaha sana. Akatabasamu na kusema haya twende ukamuone anayogalagaza moyo wangu. Nitabasamu, rafiki yangu alionekana kuwa mwenye furaha sana. Nami sikutaka furaha ikate, maana mtu kupata furaha sio rahisi. Nikatabasamu nikisema una furaha sana. Alicheka tu. Basi akanishika mkono na tulianza kutoka taratibu mpaka sebuleni. Vile nimefika nilishtuka kumuona huyu mwanaume mahali hapa. Yaani nilishindwa kujizuia kwa mshangao. Nilisema Hansi, ni wewe tena? Alishtuka, nilicheka na kumsogelea. Unajiona mjanja eh? Unajiona mtoto wa mjini, si ndio? Sasa sikia, naomba vitu vyangu. Rafiki yangu alikuwa kwenye hali ya kuchanganyikiwa, hata aliuliza kwa hofu, mnafahamiana? Unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Nilimkunja Hansi. Rafiki yangu alisema kwa kuchukia, tuheshimiane Kiara, hapa ni kwangu na huyu ni mwanaume wangu. Kwa nini unikosee heshima? Nilimtizama na kusema, huna unachokijua. Sikia Hansi, sitaki hata maneno na wewe. Utanipatia pesa zangu au niite mwizi au mbakaji au nikupige picha nitangaze mambo yako kila mahali. Hansi alianza kulalamika akisema, Kiara, najua una hasira but please sio leo. Mimi nitalipa na fidia. Nilicheka huku nikiwa nimeanza kumsachi nikisema sio kwa rafiki yangu wewe. Sikia Amara, huyu jamaa ni tapeli. Ni mwizi huyu. Najua huamini ila nitakusimulia kila kitu. Naomba muda kidogo nimalizane naye. Vile sasa nimepekua akanisukuma na nikaanguka chini. Niliinuka haraka na kumvuta miguu maana alianza kukimbia. Nikamng'ata mguu, alipiga kelele za maumivu na kunisukuma huku Amara akisema Kiara, Kiara. Hapo Hansi kashatoka. Mimi namfuata kwa mbio, alitoka nje ya geti. Nilitoka pia nikisema mwizi, mwizi mkubwa wewe. Mwizi, muone mwanaume mzima, tapeli, na ipo siku yako mbwa wewe. Rafiki yangu alinifuata machozi yakimtoka na kuniuliza ni nini kinaendelea? Mbona siwaelewi? Nilivuta pumzi na kusema relax, nitakuelezea kila kitu. Tuingie ndani rafiki yangu. Nilimshika kwa upole na safari taratibu ilianza kurejea ndani huku nikikumbuka Hansi alichonitendea pale hotelini. Aliiba mpaka nguo ya ndani, wigi, pochi na vitu vyake. Hansi kiboko. Na sasa sijui rafiki yangu amefanya mangapi kwake. Ee Mungu wangu. Tulifika sebuleni na kumkalisha, na baada ya kukaa nilimtizama na yeye akasema niambie tafadhali nini kinaendelea. Ndipo nami nilianza kuelezea kila kitu kuhusu mimi na Hansi mpaka siku ile. Kisha nilisema najua unampenda, alinifanya nimwamini pia. Ni romantiki sana, lakini nadhani hiyo ndio njia yake ya kutuibia wanawake. Maana ndio ujinga na upumbavu tunaoendekeza wa wanaume wa aina yake. Natumai hujatapeliwa kitu.
Amara alinitizama na kusema, ameniibia Kiara, ameniibia. Nilichoka na kusema, na wewe tena? Ehe, kiasi gani? Alinitizama na kusema milioni 5, milioni 5 Kiara. Aliniambia ni biashara then faida tunagawana na hela yangu inarudi, biashara ambayo ilihitaji milioni 15 na yeye aliweka 10. Alinishawishi sana nikampa hiyo milioni 5 na hakuwahi kuonesha shida yoyote ile. Alinipa maendeleo ya hiyo biashara na nilimwamini. Mambo ya forex sijui, mimi sielewi hata, nilikuwa namsikiliza tu basi. Nilimtizama na kusema, hivi Amara, ujanja wote huo, wewe hiyo biashara umewahi kuiona hata umpe mtu milioni 5? Yaani 10,000 10,000 zote hizo, tena mwanaume, hela zenyewe kupata mpaka nyuchi zinawaka moto. Ha, rafiki yangu una moyo. Vikao vya wanawake mwanetu huingii na notebook ili urudie kusoma. Ee Mungu, nakataa roho ya kumpa mwanaume hata shilingi. Mimi kwa roho zao mbaya hizi, hapana mimi jamani, hapana. Kwanza Amara, mwanaume ukimpa hela anafurahia sana. Anaona kumbe unajiweza vizuri. Pesa hakatai, kichapo anakuchapa na hawezi kuwa na wewe. Unajua kwa nini? Kwa sababu kwako hajihisi mwanaume. Mwanaume anakuwa mwanaume anapohudumia mwanamke wake. Unanielewa sijui? Hivyo anahisi kunyang'anywa nguvu yake na kuamua kukuacha akatafuta mwanamke ambaye ni mnyonge wake. Wewe, mwanaume ana hela. Hakuna mwanaume hana hela kwa mwanamke wake, hata kama ni 10,000 anapata, omba hiyo hiyo kwa ajili ya mambo yako. Hansi sio mwanaume, ni mdangaji, ni tapeli, tena anatumia dawa mshenzi ule, sio bure. Sasa akaugulia maumivu, walau nimemng'ata mguu. Eti forex, vijana wenyewe wa forex ni hatari. We haya tu. Yaani mjinga kweli yule kaka. Tena unaona sisi tuna kodi na kufeki vitu, na wao ndio maisha yao hayo. Hawana kazi nyingine. Akikutaka anakwenda kukodi gari, anakuja kukurusha roho na mpenda. Unakuja kugundua hana maana kabisa. Umeongeza body count ya bure. Amara alinitizama akiwa analia akisema, kwa hiyo unanisema? Nilijikuta nikicheka nikamwambia rafiki yangu, nimekuelezea alivyonidhalilisha. Haki ya Mungu, sina hamu mimi rafiki yangu. Ni swala tu la kusahau, maana nitapelwa mapenzi. Nitapelwa mapenzi kabisa. Inauma sana ila sahau tu, maana anaacha umpende ndo akuzingue. Rafiki yangu alilia, nilimkumbatia huku kama nicheke huku kama nilie, maana niliachwa sina hata wigi wala viatu. Ninamuonea huruma rafiki yangu, lakini kwa Hansi nilipoteza zaidi ya hizo milioni 5, maana wigi, simu, pesa, viatu, posha ise ndo wanaume wetu wa nchi hii, na wao wanadanga. Tutafanya nini tena? Ndo aibu juu ya aibu. Rafiki yangu aliomba tu akalale. Sasa mimi nifanye nini? Natakiwa kula kwanza ndo nitakwenda kulala, maana mwenzangu hamu ya kula imeisha kabisa. Nilikula na baada ya hapo na mimi niliingia kulala. Nilala usingizi mzuri tu. Sikutaka kuhangaika na Amara kusema kweli, maana najua maumivu yake na mimi nimepitia hayo hayo, kwa hiyo najua. Basi asubuhi tuliamka, walau kwa kuwa kuna baba wake wa miaka 60 huko alipunguza uchungu kwa kulia. Mimi nikamaliza dawa na baada hapo nilijiandaa nikisema, rafiki yangu asante sana, wacha na mimi nirudi nyumbani, tutawasiliana. Akatabasamu akisema ni sawa rafiki yangu, kwa maana leo shemeji yako atakuja hapa. Nitabasamu na kusema vizuri sana. Hope utachangamka rafiki yangu, kuwa makini sana. Wanaume wa sasa wanadanga mno. Alinikumbatia na kusema nashukuru ulikuja, nani anajua angefanya zaidi, ila usijali, mimi Amara nitamshikisha adabu, wewe subiri tu utaona. Nilimtizama na kusema hakikisha unakuwa salama. Nina uhakika na kundi la watu nyuma rafiki yangu. Alitabasamu na kusema zingatia hayo ya kuchanganya na mafuta, maana una mtu hajui kuhusu hili. Nitabasamu na kusema nimekuelewa, nitahakikisha hajui chochote, nitakuwa makini. Nilimshukuru na kumsisitiza kuhusu siku yangu ya kuzaliwa. Mimi sikuwa na la kufanya hapa zaidi ya kuondoka zangu kuelekea nyumbani. Nilifika mpaka nyumbani, rafiki yangu hakuwepo. Nilikuta kila kitu kipo sawa kabisa. Nilimpigia rafiki yangu na kumuuliza upo salama rafiki yangu? Mimi nimerejea nyumbani. Akaniambia kwa upole, sawa mami, nitakukuta basi. Nilijibu kwa upole, sawa rafiki yangu, baadaye. Basi baada ya kukata simu, nilichukua mafuta yangu nikachanganya mafuta yangu vizuri kabisa na kisha nikaweka kwenye pochi yangu, maana sisi hapa Hatushei vitu. Nikajilaza kitandani, nakumbuka hili na lile. Nikawa tu nakumbuka nikicheka huku nikisema Hansi, Hansi. Kuna wanaume ukikutana nao ni laana kwenye maisha. Basi nikawa pale najiangalia tu vile nimekatwa katwa, alafu ghafla nikakumbuka yule mbabu alivyotoa mrija wake kwangu ukasimama, nikajisikia vibaya sana. Nilifumba macho na kushusha pumzi nikasema, he Mungu wangu, nini hiki? Niliamua kupotezea kwa kuendelea kuchezea simu. Hata rafiki yangu alirudi, nilimpokea kwa furaha huku nikimuelezea namna nilivyomkumbuka. Akaniuliza, ehe, za huko? Nikatabasamu tu na kusema wapi, nilikuwa kwa Amara, anakusalimia. Akanambia Amara tajiri mzima, lakini nikacheka na kusema acha nikupe umbea. Akakaa akisema ehe, niambie. Basi nikamsimulia kile ambacho kimetokea kuhusu Hansi. Alicheka sana. Alicheka akisema kwa hiyo nyie ni wake wenza eh? Mungu wangu, ila Hansi, kwa nini wanaume wa sasa ni watapeli? Lakini jamani, mimi hapo nacheka nikisema wewe acha tu, ni aibu, yaani ni aibu kubwa sana. Zera alisema ila hiki kizazi ni balaa, mnashare na hakuna mbaya. Nikacheka tu nikisema umeanza tena mama mtumishi maneno yako. Haya, leo tunakula nini? Nishakumbuka mapishi yako. Alinitizama na kusema mwenzangu, sina hata leo hapa nawaza. Nikatabasamu na kusema tutoke basi tukanunue chochote kitu ambacho ni kizuri. Alitabasamu na kusema afadhali tajiri umerudi eh? Basi tukajiandaa vizuri na safari ilianza. Tulifika mahali tukanunua zetu kuku na kurudi nyumbani tukiwa na furaha sana. Rafiki yangu alipika na tukala kwa furaha. Nilikwenda kuoga, wakati huo Zera anapanga vitu vyake. Nikatabasamu kisha nikasema wewe tena na usafi. Alitabasamu tu nami nikawa napaka mafuta. Nikasikia akisema mafuta wamebadilisha. Nilimtizama tu na kusema hapana, ni yale yale tu, si unaona? Akanitizama na kusema nanusa harufu gani sijui. Ni kama imebadilika. Nikamwambia au nikakidonge nimeweka ili ni glow, si unajua tena birthday imekaribia, itabidi uzoee. Akacheka na kusema yani ina maana hiyo rangi haikutoshi msichana. Kwani unakuwa msumbufu hivyo? Nikacheka tu kumwona najua nini nimefanya. Mafuta nimechanganya na dawa za babu na hakuna kidonge wala nini. Nilimtizama na kutabasamu tu. Ninakumbuka sana namna maisha yalikuwa yanakwenda. Mimi naendelea na maandalizi ya birthday. Ni kama vile naolewa. Nimealika marafiki zangu, tumeandaa sehemu na Amara. Tumelipia kila kitu, kipo safi kabisa. Siku ilifika, nilimpa Zera nguo, alifurahi akisema nashukuru sana baby. Naona jambo limeiva. Nikatabasamu nikisema nakwenda photoshoot. Sasa tutaonana baadaye. Alinitizama akisema una jambo dogo ndugu yangu, muda wote wewe ni wa moto. Basi nakwambia Amara alinipa nafasi ya kufanya photoshoot kwake na gari imefungwa utepe mpya na umeandikwa pale Kiara 1. Nina ua zuri pale na ujumbe mzuri wa mapenzi. Zawadi nimejipea, ila sasa kama nimepewa vile. Gari hii nililipia kwa siku mbili ili siku ya kesho ndo inibebe. Nilipendeza sana. Basi nikawa hapo nabadilisha tu mapozi. Hakika zilikuwa ni nzuri. Nikamsisitiza mpiga picha nipate kwa wakati na sio mpiga picha wa kawaida. Mpiga picha mkubwa sana tu. Mambo yalikuwa ni mazuri mno. Kusema ukweli, nilipomaliza nilikaa hapa kwa Amara, tukawa tunapiga tu story. Baadaye mpiga picha alinitumia picha baadhi na tulizipenda sana. Hakika nilipendeza mno. Ukizitizama picha unajua mtoto wa kitajiri huyu hapa. Kumbe nina shida kama zote. Sasa wakati huu nilikuwa busy na birthday, hata michezo kulipa silipi na tingwa ili mambo yaende vizuri kwa birthday. Siku ilifika nilikuwa busy sana. Nakwambia kama bibi harusi vile. Hata yule Mr. Mafulu siku hii alinipigia nami nilimwambia kuwa siku hii ndio siku yangu ya kuzaliwa. Akaniambia kwa upole, sawa mrembo, ukimaliza tuonane kesho, nina zawadi yako. Kama nilivyokuwa nimetarajia, picha zangu zilipendwa, marafiki walijua kunipost na kunipa vihongera. Vile na posti sasa zawadi nijipe mwenyewe, huku najifanya maimani maimani. Hey guys, wallahi tena usiwahi kuhangaika na mambo ya mtandaoni kabisa. Watu tunajinunulia zawadi na tunasema my money, this is my money. Hey guys, hii ni hatari. Huyu Kiara hapana. Basi jioni ilifika, mimi na marafiki zangu tulikwenda hoteli nzuri sana, akiwepo Amara na dada yangu Zera. Tulikuwa tumependeza mno, tulikuwa tumefurahi mno. Hapo tena Queen na gari yangu ya kukodi, utaniambia nini mimi? Ulifika muda wa kuimba tukaimba, muda wa kula tukala, zawadi tukapeana, basi raha sana. Muda ulizidi kwenda. Siku hii mimi ndo Nitaka kutrendi. Nakwambia nilifanikiwa. Basi tulitaka kwenda zetu klabu, dada yangu Zera akasema mdogo wangu, mimi utanikuta nyumbani. Si unajua hayo mambo, sio mambo yangu tena eh. Nikatabasamu na kusema asante kwa zawadi dada yangu. Basi tangulia na baadhi ya mizigo. Akatabasamu tu, basi aka request bajaji. Si tukabaki hapa na furaha. Na hapa kuna kaka aliniita. Nilifurahi sana, akachukua namba yangu. Aliniambia wewe ni msichana mzuri sana. Nitapenda tuwe marafiki wazuri, tutawasiliana. Nikatabasamu tu, aliondoka. Ni mkaka mzuri haswa, anavutia mno. Rafiki yangu Amara alitabasamu na kusema unavutia, umeona mambo hayo? Nikatabasamu na kusema kwa ninavyoona leo kweli babu ni noma, mambo si mambo, nimejua kutrend. Basi tulicheka sana. Basi nikawa nampigia simu dereva anifuate, dereva akawa hapokei simu. Nilimfuata Amara na kusema dereva sijui hata kaenda wapi, hashiki simu. Amara alinitizama, tulisogea pembeni na kusema wacha nimpigie, hana mambo mengi yule, itakuwa tu ametingwa. Nikasema kwa upole ni sawa rafiki yangu. Basi alimpigia simu, iliita kwa muda mrefu na kisha alipokea. Alipopokea tu niliona sura ya Amara inabadilika. Nilimtizama na kumuuliza kuna nini tena? Alikata simu na kusema kuna shida rafiki yangu hapa. Jamaa alitoka bahati mbaya, muda wa kurudi kapata ajali, gari imeharibika hovyo hovyo. Aisee, nilishika kichwa na kusema Mungu wangu, nini hiki tena? Guys, nini tena kimetokea? Hiyo gari imekuwaje tena? Ajali imetokea na gari imeharibika hovyo hovyo. Ile gari ambayo Amara aliikodi. Je, itakuwaje? Nini ambacho kitatokea? Hata yani, hey, I don't know what will happen, lakini tukutane katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii ya Binti Kiara, ama unaweza kaita GenZ Kiara, ama kwa jina lingine unaweza kuita tu When a Soul Meets a Spirit. Hapo utakometisha kweli kweli. Mimi niseme asante sana kwa kuchagua Light Simulizi, asante kwa kuwa shabiki wa Binti Trishi. Jamani, tukutane katika sehemu ya tatu tukaweze kujua nini ambacho kitatokea ili gari sijui. Basi nakupenda sana. Love you so much. Bye bye.